Kazi kwa karibu zaidi. Kwa tuliofanya naye kazi, tunafahamu kuwa kwake masaa 24 hayakumtosha na hakuwa na usiku wala mchana. Tulizoea kupigiwa simu na kupewa maelekezo muda wowote, hata iwe usiku wa manane. Bidii yake ilikuwa mithili ya mchwa. Alipenda kuyaona matokeo, na matokeo ndiyo jibu pekee alilokuwa tayari kusikia kutoka kwetu na sio visingizio na lawama. Alitukumbusha kuwa amejitolea maisha yake kuwa ni sadaka kwa Watanzania, hivyo hakuwa na budi kufanya kazi usiku na mchana kuwaletea Watanzania maendeleo. Sote tulihofia sana iwapo alipata muda wa kutosha kupumzika au kuwa na familia. Alifanya haya yote kutokana na bidii yake, uzalendo wake na upendo wake wa hali ya juu kwa Watanzania na nchi yake. Hivyo nasi kwa upande wetu tulijikuta kuwa tunalazimika kukaza buti ili kufikia matamanio yake makubwa kwa nchi hii. Tunashukuru sana, katika uongozi wake tumejifunza mengi, tumepikwa vizuri, tumewiva haswa na tumewiva sawasawa. Tunapokwenda kumpumzisha, tunaweza kusema bila kigugumizi kuwa tuko tayari kuendeleza kazi yake nzuri kwa nguvu, kasi. Tutaiendeleza kwa nguvu, kasi na ari ile ile. Na hapa naomba niseme kidogo kwa wale ambao wana mashaka mwanamke huyu ataweza kuwa rais wa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania. Nataka niwaambie aliyesimama hapa ni rais. Nataka nirudie kwamba aliyesimama hapa ni rais wa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania ambaye maumbile yake ni mwanamke.